Simu ilikuwa inaendelea kuita na kuingiza message kwa wingi, lakini mama huyu mwenye kikomwe kama kikombe cha kahawa na macho kama kisigino cha mganga aliendelea kukaa kimya na kukaza fuvu lake kama mtu alendandia defender bila kumwambia mwanaye. Macho yake aliyojaa chuki kwa Sakina aliyageuza na kuwa kama kuku anayeangalia jua mchana. Sasa leo tunaendelea mbele zaidi baada ya huyu mama kutotoa taarifa wakati simu ya kijana wake anayo anaona mke akimtafuta na akimwambia kuwa ametekwa, lakini alikaa kimya na kuendelea kumwambia mwanaye kwamba asiondoke, anaumwa sana, asimwache peke yake. Asimu baada ya muda sana bila kushika simu yake aliuliza, simu yangu nimempa nani? Kila mtu alisema sijui. Mzee wake alimwambia, wakati tunaongea nje haukuwa na simu. Walianza kutafuta ila hawakuona, lakini walipiga pia hawakusikia ikiita. Kumbe haikuwa na mlio, aliitoa mlio mama yake alivyoiweka tu pale kitandani. Asimu alimwambia mzee wake, baba, hebu bakini hapa, mimi niende kazini nikaangalie kama nimeiacha kule, maana sina mawasiliano kabisa na mwenzangu, aliniambia anajisikia vibaya, sijui hata naendeleaje hadi sasa. Mzee alisema sawa na mwanangu, hakuna shinda, mimi nipo. Asimu alienda hadi kazini na kuona simu alitafuta kila sehemu lakini hakuona. Akashuka chini na kumwomba mfanyakazi mmoja simu ajipigie yeye aone kama inaita, lakini ilikuwa inaita bika kupokelewa. Huku kwa Sakina alikuwa amepigwa sana na hawa vijana waliomteka, maana kumbe hata ile taksi aliyeichukua pale kazini impeleke nyumbani ilikuwa ipo chini ya huyu mwanamke wa kwanza wa Asimu. Hivyo alikuwa anamwegea tu tangu ameingia akimwambia potee njia hii anafuata. Kumbe kwenye simu kulikuwa na maelekezo ya huyu aliyekuwa anawafuata na gari nyuma. Hivyo Sakina alipigwa sana na kumwagiwa tindikali usoni na kuachwa porini huko. Huku Asimu alikuwa ameshachanganyikiwa na simu iliyopotea, lakini kumbukumbu yake ilikuwa inamkumbusha alienda nayo hadi hospitali, sasa imepoteaje haelewi. Hakuwa na uwezo wa kumpigia mkewe tena aulizie anaendeleaje nyumbani. Alikaa ofisini akiwa amelala kwenye kiti anawaza. Kuna kausingizi kalimpitia na akaota kama mkewe anamlilia kwa huruma sana amsaidie, yupo kwenye shida kubwa. Aliposhituka tu kuna mfanyakazi alimpelekea simu kwamba aongee nayo. Baada ya kuongea na ile simu alibaki wazi mdomo, hakuongea jambo lolote lile, akatoka mbio. Huku hospitali kwa bama mnafiki ambaye alijifanya anaumwa na ameficha simu ya kijana wake. Alikuwa amelala, maana alijifanyisha amelala wakati watatafuta simu ya kijana wake ili wasije kuangalia pale kitandani wakaiona ovyo, alijifanyisha akalala kweli. Atashtuka pa mwanae alishaondoka muda sana, afu ndo akajifanya anaamka akae vizuri kitandani akasema, "Hey, simu ya nani hii iko hapa, nitaipasua jamani." Mzee alisema, jamani, mwanao ana haha huko, kumbe aliweka kitandani. Da, subiri sasa, sijui tunampataje. Mzee alitoa simu na kumpigia mtu na kumwelekeza aende kazini akamwambie simu ipo huku. Upande wa simu anaonekana yupo katika jengo moja refu sana, akiwa kwenye kikao anaongea na watu wakubwa, kuna mikataba anasaini pale, na yule kijana kaenda ofisini hajamkuta. Taarifa anarudishiwa baba kwamba hakuna simu, hayupo, hajulikani alipo. Ametoka kwa haraka akawasha gari. Ile simu mama alisikia kwamba kijana wake ametoka haraka, ajui alikoelekea, ilimchanganya sana, maana alihisi labda watu watakuwa wameshamuona Sakina huko alikouliwa. Alimwambia mume wake anaomba simu yake. Walimpa, akawa anatuma SMS kwa mkwe wa mkubwa, mke wa Asimu. Alali anamuuliza vipi, mmefikia wapi?
Lakini huyu mkwe wake hakuwa anajibu kitu. Alianza kupata hofu, nini kinaendelea, na kupiga simu hakuwa anaweza. Mumewe alikuwepo pamoja na wafanyakazi, lakini kuna muda walikuwa nje wote, ndipo alipoamua kupiga simu na kumuuliza, wewe, nini kinaendelea, mbona sielewi, na kutumia SMS ajibu kuna nini kinaendelea. Ila hii simu ilikuwa imepokelewa, lakini huyu mke wa simu hakuongea na ilikatwa. Aliganda pale na simu sikioni, hakuwa anaelewa kabisa nini kinaendelea. Wakati simu haijatolewa masikioni, mumeo aliingia na kusema, nani akupi taarifa kamili? Alimuuliza akiwa amekaza sura sana na acheki na wowote kabisa. Mama alijifanya alikuwa anaongea na jirani yake, hawajamwambia taarifa ya kwenye kikona chao. Mzee alimwangalia kwa umakini sana na kutoka nje. Wakati yupo nje alijisemea, huyu haumwi, mtu gani hadi vikoba na viwaza akiwa hospitali? Cha kufanya arudi nyumbani tu, hapa tunapotezewa muda tu. Asimu alikuwa anatoka kwenye vikao jioni kabisa, akapitia dukani na kununua simu nyingine. Alimpigia mkewe, hakuwa anapatikana. Akampigia baba, akaongea nao na akawaambia kwamba simu ipo hospitali. Alikuja haraka akasalimu. Mama alikuwa na hofu sana, maana hakuwa anajua nini kinaendelea, maana kukaa kwake pale hospitali ni kwamba Sakina atekwe na mke mwenzie apigwe, aambiwe kuwa aondoke mwenyewe pale nyumbani bila kufukuzwa. Na sasa hampati mkwe wake ambaye ndo alikuwa kwenye huo mchezo na kwenye gari ambalo lilimteka Sakina, yeye ndo alikuwa anachora rada. Sasa imekuwaje hakuna mawasiliano? Haelewi. Kijana alipiga sana simu haikupokelewa.
Alimwambia babake, baba, mimi niache niende nyumbani, nitarudi kesho. Nafikiri mke wangu anaumwa, alafu ni mjauzito wa miezi 3, naona unamsumbua sana, atakuwa anajisikia vibaya. Mama alisikia haya maneno kwamba Sakina ana mimba, alishituka sana, akaanza kuogopa kwamba kumbe tumemteka mtu mjauzito, na hili kitu kama mwanaye atakuja kujua kama tumekufanya hii ujinga, hata kuja kukusamehe maisha. Alishuka simu na kupiga, ila haikuwa inapokelewa tena. Asimu akiwa pale alitoa roki simu yake na kuona SMS tangu asubuhi anatoka pale kwamba baba, tupo kwenye shida, luna gari linatufuata tokea nimetoka hapo kazini. Anamwambia baba, nisaidie, sielewi kama kesho itaiona tena. SMS ya mwisho ilikuwa inasema baba, tupo Bagamoyo Kiwangwa kwenye mashamba ya nanasi, gari limetekwa. Asimu alilegea na kuanguka chini. Mama alivyoona alishituka sana, hofu ikamwingia naye kuna nini kinaendelea, alijikuta analia tu bila sababu. Asimu alizimia akalazwa kitandani ndani ya masaa 2 hajazinduka. Mama alipata ugonjwa wa kuhala, presha ilipanda sana hadi manesi walimshangaa. Kuna nesi moja alikuwa anaongea na simu na mwenzie akisema, wewe huyu mama yako uliyesema nisimwekee dawa yoyote yupo kwa ajili ya maigizo, haumwi, mbona presha yake iko juu sana na anaharisha sana, kwa nini? Yule nesi alisema sio kweli, huyu mama hana shida, tumekubaliana lale tu, amelipia kitanda hicho. Ila huyu nesi mwingine alisema anaumwa sana, njoo kama unaweza, lakini huyu mwingine alisema nipo mbali sana, siwezi kurudi sana. Nesi alimaliza kuongea na simu, anakata geuke nyuma, alikutana na baba Asim akiwa anamsikiliza. Nesi alisema aha, samahani, akapita. Lakini mzee hakuwa ameelewa ni nani ambaye amekuja kwa ajili ya maigizo hapo hospitalini.
Mzee alishangaa kuona mkewe hali imebadilika ghafla na mwanaye amezimia ghafla. Kuna nini hapa? Wakati amesimama pale, mwanaye alizinduka. Alipoamka alijikuta akilia sana. Mzee alimuuliza Asimu, kuna nini? Asimu alisema mke wangu baba. Mzee kafanyeje? Asimu hakujibu, alichomoa dripu na kutoka nje anaenda kuwasha gari, na ni usiku. Baba aliondoka naye kwenye gari, walianza kwenda safari ya Bagamoyo usiku huyo. Njia zima Asimu hakuongea chochote na baba hakuwa anajua nini kinaendelea. Huku nyumba mama simu iliita, alikuwa ni mkwewe huyu mkubwa na kupokea haraka sana. Akamwambia mama, kazi yetu imeenda poa kabisa, tumemunyosha vilivyo yule, kama atapona ana Mungu kwanza, nimemwagia tindikali, hata kipona atakuwa kama msupule. Mama hakuweza hata kuongea chochote kile, maana alikuwa amejua kama ameshamchokoza mwanaye. Kwanza ana mimba na ameharibu mkewe. Tayari alikata simu. Baada ya muda kidogo simu iliita tena ya mama, lakini mama hakupokea, alikuwa amekaa tu kitandani. Lakini iliita tena kwa kuona usumbufu, akapokea na kusema unasemaje? Ila huyu mkwe wake alisema, mama, mbona umebadilika ghafla? Na wewe ndio master plan wa hili swala, au umekasirika nilivyokuwa sipatikani? Tumeenda kumtupa mbali sana, tumepita Bagamoyo, tumempeleka Madani kabisa kikao chakula cha simba ili kupoteza ushahidi, hivyo kule hakuna mtandao. Mama, mimi nilijua utanisifu kwa kupambana vizuri na kupoteza ushahidi, lakini bona kama mama umenikasirikia. Naomba unisamehe mamamu, kweli sijafanya kusudi hapa. Nimechoka kama kuku aliyeatamia. Mama alisema mimi sijakasirika kwa sababu hupokei simu tu, bali kuna kingine nimejua. Kwanza nimegundua kwamba nimempoteza mwanangu mwenyewe. Wewe atakusamehe ila mimi sijui. Wewe utakiachwa utarudi kwenu, mimi sijui. Maana hapa amepata meseji za mke wake kwamba yupo kwenye shinda, amezimia masaa 2 mazima, nusu nimpoteze mwanangu. Pili, yule ana mimba, hivyo hiyo zambi tukio chuma, sijui mbingu ya nani tutaingia. Kingine, wewe mwanangu hajui kama upo Tanzania, hivyo kukikata una nafasi kubwa sana ya kueleweka. Bi mkubwa mke wa Asimu alisema hivi, mama unachanganyikiwa, mbona unajihukumu mwenyewe? Nani kakwambia Asimu atajua kama huu mchezo ni wetu? Si atajua majambazi huko. Ila mama huyu mkwe alikuwa kama amechanganyimiwa hivi, alikuwa anamgombeza mkwewe kwamba kwa nini hawakumpora simu mapema. Sasa hivi wapo njiani wanaenda Kiwangwa, maana SMS ya mwisho yasema mpo Kiwangwa. Mke wa mkubwa alianza kushtuka, maana akikumbuka kule kajitambulisha kwamba yeye ni nani na alimfanyia zihaka kwamba anamjua kabla hajafa. Maana alipiga simu kwa simu hakuwa anapokea, kwa mumewe hakuwa anapokelewa. Hiki kitu kilimng'ang'anya zaidi. Alianza kutapika, roho imechafuka kwa hofu ya mauaji bila kutarajia, japo yeye hakusema waambie waue, ila alisema wampige na waambie aondokee mwenyewe kwa sababu yeye ni kikwazo kwao. Mtoto wao amekuwa mbali na familia yake kwa sababu
Yeye mama mkwe hakumkubali Sakina, hivyo mama alikuwa anataka kurudisha familia kuwa kama mwanzo, japo njia aliyotumia inawezekana ni nzuri, lakini haikuwa sahihi kwa sababu Sakina hakuwahi mwambia mwanaye asiwe karibu na familia yake hata siku moja, ila Asimu alifanya hivyo kwa sababu alijua kwamba mara ya kwanza Sakina alivyokuwa kama mfanyakazi wa ndani, akawa anatembea naye akampa mimba, na yeye Asimu kukataa, alikuwa anaogopa familia yake kwa sababu wao ni matajiri, ni ngozi nyeupe, Sakina ni mweusi, hivyo wazazi wasingekubali hilo. Ila hii mara ya pili hakutaka kumkosea Sakina tena, ndio maana alijua kujilinda na familia, maana mama hatakagi kabisa kusikia jina Sakina, ndio maana hata kwenye Urusi afanya vihoja vile, na ndio chuki ile imefikia huku leo.
Simu alienda hadi hospitali na kwenda kumkuta mke wake akiwa ameharibika sana usoni, hatamaniki kabisa. Alilia kama chizi na akasema, kama ni mtu wangu na karibu, sitajali ni baba yangu, ni mama yangu, ni kaka yangu, ni dada yangu. Kipimo alichompimia mke wangu, hiki ndicho kitakachompata huyu mtu. Aliongea kwa sauti ya maumivu, sauti yenye ukweli, kiasi kwamba hata watu waliokuwa yapo pembeni walielewa kwamba anamaanishi anachokisema. Mzee wake alijaribu kumnyamazisha, lakini alisema, baba, niache niongee, mimi sio mbaya kama ninyi mnayefanya kwa siri kiasi hiki, na bado mnanionea huruma eti. Kijana alisema, hakuna mtu atakuja kusema ananipenda. Kama atakuwa amehusika kwa hili, nitammaliza kwa maumivu kama haya. Baba, umenivunjia sehemu ya biashara ya mke wangu. Nilinyamaza, msifikiri sielewi. Leo mke wangu ana mwanangu tumboni, mumemfanya hivi kweli baba? Lakini baba alisema, mwanangu, usiseme hivyo, ina maana mimi ndo nimetenda haya na unaongea hivyo. Ukumbuke kuna usalama hapa, kama watanichukua kwa uchunguzi, huoni kama utakuwa umenionea? Kijana alisema, baba, sina mtu ninayemwamini tena kwenye maisha yangu, sina baba, sina mama, wala yeyote yule. Baba, mlimkataa Sakina tangu mtoto amehangaika na mwanangu huku kijijini hadi mwanangu akaliwa na funza, wakati mimi baba nipo hapa. Baba, nimekuja kumrudisha ili tulee mtoto wote, mkamkataa, na siku ya harusi mkafanya vioja vile. Baba, unadhani mimi nawaamini nyinyi tena? Baba akimkumbatia mwanaye na kusema, nisamee mwanangu, lakini ninaapa mbele za Mungu, sijui kitu mwanangu, mimi sielewi chochote kile. Asimu alisema, mke wangu, nisamee mimi kwa kukosa kukulinda vyema. Najua wewe huna roho mbaya, mtoto wa watu, ulipowapenda ndugu zangu hata kama walipokukataa, na umenishauri sana nirudi kazini kwa baba, hata kama wao hawakujua namna ulivyopambana, lakini mimi naelewa, nilipata mke sahi sana. Nisamee mimi, nisamee kwa kutokukufikisha nilivyokuwa natamani ufike. Wakati yupo pale analia, mke wake alitikisa kidole. Alivyoona aliita nesi haraka sana, wakaja wakasema, mbona hakuna kitu? Akasema amechezesha kidole, mwekeni mashine inayofanya kazi. Lakini manesi kwa kumridhishia wakamwekea hivyo hivyo, lakini walikuwa wanajua alishakufa. Simu ya simu iliita na kusema kuna mtoto ameokotwa sehemu, amekufa, umri kama wa mwanaye, aenda Kidarawe tu Kigamboni, karibia na kiwanda cha mifuko na mikeka, watamkuta huko. Kweli alienda hadi kule akakuta maiti ya mtoto wa kiume. Alitazama kwa makini, hakuwa mwanaye huyu, alikuwa moshi. Akarudi hospitalini huko Bagamoyo. Wakati upo njiani amefika Kerege, alizimia kwenye gari na gari lilipinduka mara tatu. Baba hakumuona mwanaye kwamba alivyofika Bunju nguvu zilikuwa zinamuishia hadi anapopita baobao hakuwa na nguvu kabisa. Alipofika Kerege ndio akazima. Katika ajali hii baba alipoteza maisha na kijana alikuwa amezimia kwa siku 3. Kule hospitali kumbe kweli mke wake waliweza kuzinduka, japo hali hakuwa nzuri, alikuwa anatumia mipira kupumua. Kina kijana alizinduka na kuanza kumtafuta mke wake hospitali kama chinzi, lakini kumbe hakuwa pale. Yeye alikuwa Muhimbili, mke wake alikuwa Mloganzila, walikomhamishia baada ya kuona amezinduka. Ila alisimama akakumbuka mke wake alikufa, alikaa chini na kulia sana. Alilimwaka, kwa nini Mungu huwa anaruhusu watu wema wafe? Kwa nini hakumtetea mke wake? Mbona hana dhambi kiasi hicho? Wewe Mungu mbaya, hunipendi mimi. Wakati anaongea hayo, kuna mama mmoja jirani yao alikuja akasema, mke wako ni mzima, yupo hospitali. Alinyanyuka kama chinzi akasema twende. Alienda kumwona mke wake ambaye ameharibika sana uso wake, hatazamiki, hakuwa anaongea, alikuwa kimya tu. Baadaye alitoka na kwenda nyumbani.
Lakini alipofika nyumbani hakumkuta mtu. Alikaa kwenye kiti na baadaye akashika simu yake angalie, akakuta SMS za pole nyingi sana walizompa kwa ajali yake, kupoteza baba, kupoteza mtoto na mke alivyoharibika. Alivyosoma zote, kichwa kilianza kumuuma sana. Kumbe baba amekufa, kumbe mwanangu amekufa. Hakuwa anaelewa. Akakumbuka mama hospitali anaendeleaje? Akataka asimame aende hospitali, lakini alianguka chini na ndani hakukuwa na mtu yoyote yule.
Asim wakuwa wanazidi kwenda, walifika hadi Ngiwangwa Bagamoyo, hawakuona mtu. Alitafuta sana ila hakumwona. Akaamua kupiga simu kwa watu wake na polisi pia. Asim alikaa kule polini akiwa analia tu, hakuwa anaelewa chochote kile, lakini wakati analia kuna kitu alikumbuka, kwa nini asipige simu nyumbani? Alivyopiga simu ya nyumbani, alipokea mwanaye na alikuwa analia sana akisema, baba, kwa nini mmenifanyia hivi? Mama hapokei simu, wewe hupokei simu, mimi nipo peke yangu tu nyumba zima hii, kweli baba? Asimu alisema tupo hospitali, naomba utusamee tu, mamako anaumwa sana, hivyo tupo huku. Mtoto alisema na hizi SMS huku mama alikuwa anamaanisha nini? Asimu alisema zipi? Akasema moja, akasema mwanangu, kama sitarudi tena hapo nyumbani, basi naomba pambana, soma sana mwanangu. Mwingine uwe makini na kila mtu, mwamini baba yako mzazi tu na si mwingine. Mimi nipo kwenye shida na sijui kama nitarudi kiwa hai, matumaini ni madogo sana. Hapa tupo Saadani kwenye gari, nyuma yangu kuna gari nimelipiga picha ili hapo, plate namba yake ni hii MYZ 990 Halia new model nyeusi. Hii ndio inayotufuata nyuma. Kwa ndani kuna mwanamke amevaa juba, aionekani sura yake, ndo anayetoa maelekezo. Baada ya kuongea na hii simu, Asim alizidi kuchanganyikiwa na kusema, haya mwanangu, naomba tuma hayo maelekezo kwenye hii simu yangu na ufunge milango yote ulale. Mtoto alituma zile picha akiwa bado amesimama anatuma picha. Alisikia watu wanasukuma mlango kwa nguvu, akashituka sana, akabonyeza sendi kwenye simu, ila zilikuwa zinazunguka tu. Alijaribu kuchungulia sistani ya kuwa naona anayekorogochua mlango, akarudi sebleni na kumpigia simu babake kwamba baba, kuna mtu anakorogochoa mlango. Mzee alisema wapi? Akasema hapa nyumbani. Namuuliza nani, aseme anafungua tu mlango kwa nguvu, hajakaa sawa. Alisikia kioo kimeanguka cha dirishani, simu ikaanguka na mtoto alianza kukimbia ili akajifiche. Aliingia mwanaume ambaye mweusi mrefu sana akiwa anamtafuta yule mtoto. Mara aliingia mwanamke mwingine akiwa amevaa kininja na kuanza kuangalia angalia ndani, akapandisha juu chumbani kwa Asim. Alikaa muda, haikujulikana anafanya nini huko, ila alitoka na akamwamrisha yule jamani kwamba mpate huyo mtoto waondoke, kila kitu kipo sawa. Yule ninja alimuona akiwa akajificha ukutani na kumchukua yule mtoto na kuondoka naye. Polisi wanafika pale nyumbani hawakukuta mtu. Aba alitoka mbio kwenda nyumbani, ila waliweza kufika asubuhi na mwanaye hakuwepo. Nyumba ilikuwa iko wazi tu, Asim hakuwa hata anaongea. Alijaribu kutafuta kule polisi, ila hawakufanikiwa kupata chochote. Asim alikuwa anatembea hospitali moja baada ya nyingine, lakini hakupata mtoto wala mama. Mchana akiwa amezubaa polini huko, simu inaita na ilikuwa polisi akisema wamemkuta mke wake mboga za manyama Saadani, ila hali yake ni mbaya sana, hatamaniki usoni wala mwilini, lakini bado anahema kwa umbali. Alimwambia wamkimbize wampeleke hospitali haraka, yeye anakuja. Muda si mrefu simu nyingine iliita na hii ilikuwa ya polisi kwamba mke wake amepoteza maisha. Asimu alisema hapana, naomba mpeleke hospitali haraka sana iwezekanavyo. Akakata simu. Alimwambia baba yake kwamba mkeo amefariki. Mzee alilia sana kwa kujilaumu kama na yeye anahusika, maana walimkataa sana Sakina, japo alimwomba msamaha, lakini bado ana hatia. Mama Asim huko alikuwa amechanganyikiwa, analia tu. Alichukua simu na kutaka kupiga ila aliacha. Sekunde mumewe alimpigia na kusema Sakina tunaye tena. Mama alisema sio kweli, ni mzima, hajafa, sio kweli. Alilia kwa uchungu sana na baadaye akanyanyua simu kumpigia huyu mke mkubwa, akapokea. Alimwambia kitendo ulichofanya kitakutafuna maisha yako yote. Kwa nini umemua? Tukubaliana hafe, ila aondoke pale kwa mwanangu na amwache mjukuu wangu. Hasa kwa nini umefanya zaidi ya makubaliano? Ila huyu mtu hakuwa anajibu. Simu inashuka toka sikioni kwa mtoto wa Sakina akiwa amefungwa kwenye chumba fulani kwenye hoteli kubwa, na hii simu ilikuwa pembeni, ndio maana alipokea yeye. Aliingia mwanamke kizungu akiwa na chakula kizuri sana na vitu vya kuchezea, akitaka ale wacheze, yeye sio mtu mbaya. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea na stori yetu nzuri sana ya Sakina. Hakuna channel utapata stori za ukweli zenye uhalisia na zisizogushiwa kama hapa.
Tafadhali kama hujasubscribe channel hii basi subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Pia naomba kwa mtazamaji, ukiona kuna tangazo kimejitokeza wakati anatizama video usiskip, ili kuniwezesha na mimi nipate hela ya bando, maana hakuna sehemu tunalipwa kwa kufanya hivi isipokuwa hayo matangazo. Mtu akitizama lile tangazo bila kulikata hadi mwisho. Asanteni, nawapenda sana.